Cha Dar es Salaam UDSM kimezindua programu ya kujenga uwezo wa wanafunzi wanaohitimu elimu ya juu ili kuweza kukidhi vigezo katika soko la ajira. Martha Magawa ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa programu hiyo kwa kushirikiana na taasisi ya GenEmpower, mkuu wa chuo hicho ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema kuwa programu hiyo itaongezea vijana ujuzi na maarifa ili kuweza kupata ajira na kujiajiri wenyewe badala ya kusubiria ajira.
Vijana wanaomaliza hapa waweze kuwa watu wanawatafuta kwenye soko la ajira badala ya wao kwenda kuhangaika wanatafuta ajira. Kwa hiyo ndio hiyo mimi nimeelezea furaha yangu kwa jambo hili kubwa alilofanya chuo chetu, uongozi wa chuo chetu, Vice Chancellor Professor Anangisye, Deputy Vice Chancellor Professor Bernadetta Kilian, Vice Chancellor wa utafiti.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye amesema kuwa chuo hicho kina mikakati ya kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi, na moja kati ya mikakati iliyowekwa ni kuhakikisha kupitia programu hiyo wanaanzisha kituo cha ujasiriamali kitakachowajengea maarifa vijana kupata elimu ya ujasiriamali na ajira.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina mikakati ya kutaka kuisaidia.